Bwana, hii ni ZTV kwa mara nyingine tena. Leo kwenye exclusive tuko na mwanadada mahiri kabisa ambaye amebobea kwenye masuala ya modeling na amebahatika kufanya kazi na wasanii tofauti tofauti kwenye tasnia ya muziki. Karibu sana.
Asante.
Nimefurahi kuona wewe hapa.
Nimefurahi pia.
Umependeza sana.
Asante sana.
Unaonekana ni mrembo sana. Nini siri ya urembo wako?
Siri ya urembo ni kuwa na pesa tu. Hamna kingine.
Ni kuwa na pesa.
Pesa tu. Ukiwa na pesa.
Sasa unasema kuwa na pesa. Unajua kuna mtu mwingine ana pesa lakini anaweza akawa ajui namna gani ataupata urembo. Wewe unafanyaje?
Okay. Mimi nimeridhika na maisha yangu, nimerelax, sina stress. Ndio maana niko unaniona na shine kama hivi. Yeah, nina amani, nina furaha.
Noma sana. Sasa ukiwa nyumbani, ni chakula gani unapenda kuandaa?
Nikiwa nyumbani. Wali kuku.
Wali kuku.
Yeah.
Kwa nini wali kuku?
Wali kuku kwa sababu napenda sana kula kuku.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Ni mara yako ngapi kufika Mwanza?
Hii mara yangu ya kwanza.
Mara ya kwanza. Umekuja kufanya nini Mwanza? Umekuja kutalii au kuna kazi umekuja kufanya?
Nimekuja kutalii, nimekuja kurefresh akili, nimekuja kushangaa shangaa. Yeah, nimekuja kuangalia ziwa hili.
Ndio.
Yeah. Sijawahi kuona ziwa, ndo mara yangu ya kwanza.
Oh, noma sana. Vipi, umekula sato sasa au sangara?
Yeah.
Maana ndo samaki maarufu huku Mwanza.
Nimekula sana.
Umekula sana.
Sana. Sato si sangara. Nimewala sana ni.
Kingine ambacho kimekuvutia kutoka Mwanza?
Kilichonivutia ni ziwa. Ziwa na yale mawe yale ambayo yapo pale Rock Beach.
Rock Beach.
Yeah. Yamenivutia sana.
Sasa watazamaji wa ZTV na Watanzania kwa ujumla wanapenda kujua kwamba Nana hili ni jina lako halisi ama una jina lingine?
Okay. Mimi Nana ni jina la kazi. Jina langu ni Ana Sumawe.
Anna Sumawe.
Yeah.
Okay, labda kwa ufupi sasa, labda tupe historia ya maisha yako.
Yeah.
Anna Sumawe ni nani sasa?
Okay. Anna Sumawe ni video vixen
Ndio.
upcoming.
Upcoming video vixen.
Yeah.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni Mwiraq.
Mwiraka.
Yeah, wa Manyara.
Manyara.
Yeah.
Kwa sehemu ambayo unaishi kwa sasa sasa?
Sasa hivi naishi Dar es Salaam.
Unaishi Dar. Oh, noma sana.
Yeah.
Sasa kazi yako hii ya vixen rasmi ulianza lini?
Kazi yangu ya uvixen nimeanza 2018.
2018. Nani ambaye amekuvutia kuingia kwenye hii kazi?
Yeah. Sija kuvutiwa na mtu. Yaani hichi kitu kipo tu kwenye damu. Toka mdogo nilikuwa napenda nikisikia muziki naanza kushake nini, kucheza cheza ile nilikuwa napenda sana ni. Kwa hiyo nilivyojitambua, nilivyokuwa, nikaanza kufuatilia, nikaanza, kuna marafiki zangu walikuwa wanaigiza nakumbuka. Wakaanza kuniingiza kwenye movie. Nikaanza kufanya mazoezi, nikaanza kuigiza igiza maigizo ya mtaani yale.
Ya mtaani.
Ya baadaye wasanii wakaanza kunichukua ma underground, wakaanza kunichukua, wananipa hela, nafanya kazi. Mpaka leo nafanya kazi.
Sasa kipindi hiko unaigiza, ulikuwa unafanyia Manyara kule au ilikuwa ni ulivyokuja Dar?
No, mimi hapa wazazi wangu walihamiaga Morogoro zamani, kwa hiyo nimekulia Morogoro. Kwa hiyo kuigiza igiza nimeanza Morogoro mpaka nikaja nikahamia huku Dar.
Kumbukumbu yako mpaka sasa ni wasanii gani ambao umefanya nao kazi?
Wasanii ambao nimeanza nao ama
Nataka wasanii wale wakubwa ambao umefanya nao kazi mpaka sasa toka umeingia kwenye kazi.
okay, nilianzaga na kuna ile Kata Remix ile ya nani?
Ommy Dimpoz,
Alikuwepo Hamadai na Lina na DJ7.
DJ7.
Nilianziaga pale.
Ndio.
Yeah. Nikaja Kwa nani? Kwa Zuchu ile Napambana.
Zuchu Napambana.
Ya, nikaja Single Again ya Harmonize.
Ya Harmonize ndio.
Nikaja kwa msanii fulani hivi Enrique ni Mkongo. Nikaja kwa Dungamawe.
Kwa Dungamawe.
Kontawa.
Ndo Mrs. Dungamawe.
Yeah.
Ndo jina likaanza kuzuka hapo.
Yeah, jina likaanza hapo.
Of course nilikuwa naingia mtandao naona Mrs. Dungamawe nini, watu wanatoa shout out nyingi sana.
Yeah, of course, yani Dungamawe imeni push sana.
Kwanza hongera sana kwa sababu ulivaa husika vizuri kwenye Dungamawe, yani umetisha kinoma noma.
Asante.
Hivi ilikuwaje kuwaje kupata nafasi ya kufanya kazi na Kontawa?
Nilipata nafasi kupitia marafiki zangu, na marafiki zangu wanaigiza. Kwa hiyo kuna rafiki yangu anaitwa Madevu akaniita, bwana ani njoo, kuna kazi hivi na hivi na hivi ya nani, ya Kontawa. We, sikulala siku hiyo. Kwanza ilikuwa ghafla.
Sikulala.
Sikulala, nakwambia, nawaza tu hivi kweli mimi ndo nitakuwa video vixen. Basi nikaenda asubuhi, nikaenda nikashuti na kina Nagwa, ndo mara yangu ya kwanza kuwaona pale. Nikashuti video nikamaliza. Sikutegemea kama ingekuwa vile.
Utegemea kabisa.
Hapana.
Kwa hiyo maana Kontawa alitumia watu kwa kutafuta wewe au ilikuwaje? Yani kwamba wale marafiki zako labda waliona mchongo wakaamua kukucheki. Au ni kwamba ilikuwa maagizo ya Kontawa?
Waliagizwa kwamba jamani nataka video vixen hivi na hivi na hivi. Ndio wakaja wakanitafuta mimi hapa.
Wakutafuta wewe. Kwa hiyo ukafika kukutana na kina Nicholas, maana ndo alifanya, ndo alikuwa director.
Yeah, alikuwa director, yes. Nimekutana nao wengi wengi. Mastaa pale walikuja wengi tu.
Unakumbuka kina nani ambao walikuja pale mastaa?
Akina nani, wasanii wa Singeli.
Na wengi walikuwa wa Singeli. Okay.
Yeah.
Noma sana, ulitisha sana.
Asante.
Malipo yalikuwaje kwenye ile kazi?
Malipo yalikuwa mazuri. Yalikuwa mazuri sana.
Malipo mlikuwa mmekubaliana before, kabla au baada ya kazi?
Nilivyopigiwa simu nikauliza shilingi ngapi? Nikaambiwa shilingi kadhaa. Okay. Nikaenda kufanya kazi.
Unaweza kutaja kiasi gani?
Hapana.
Kwenye video sasa ni gani ambayo ilikuwa ni ngumu sana ambayo unaikumbuka?
Okay, sini ile ya ujauzito.
Ujauzito.
Pale nani yule Muni ananiaga pale. Oh baby, nenda kutafuta hela sijui. Umeona pale anavonikumbatia, sura yake ile inavotisha ile vile. Na zile tatu.
Ndio kutisha.
Anatisha yule jamaa.
Kwa ulikuwa unamuogopa kabisa.
Nilikuwa namuogopa. Sio namuogopa sana. Alikuwa pia anachekesha.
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 Kwanza kwani uliwahi kukutana naye before kabla ile kazi ambayo ulikuwa mmefanya Dungamawe?
Hapana, hatujawahi. Hatujawahi, ndo pale mara ya kwanza. Japokuwa nilikuwa namfahamu kupitia movie zake zile.
Unamwangalia kwenye mitandao nini?
Nilikuwa namkubali sana. Mi pia nilikuwa shabiki yake. Kwa hiyo nilivyomuona nilienjoy sana.